Hapo sasa hapo tunarudi nyuma kama ambavyo tuweza kuzungumza.
Mweka hawezi kutokana na Haya, Tujadili sasa hili swala. Hivi Simba wako serious?
Kwanza
Kwa sababu kwanza ni kinachonishangaza ni mpaka wakati huu Mohamed Hussein mpaka inafikia hatua kwenye ukurasa wake wa Instagram anatoa utambulisho kwamba yeye si mchezaji wa Simba, maana yake ni mchezaji huru.
Yuko sahihi, Yuko sahihi, yuko sahihi. Mimi nachoweza kukizungumza ni kwamba kwanza kuna uzembe mkubwa kwenye management ya Simba.
Ndio.
Kwa sababu kwa mchezaji kama yule ambaye sasa hivi tunazungumza kama ndo mchezaji ambaye ni senior kwenye kikosi cha Simba na akaitumikia Simba kwa muda mrefu na kwa kiwango kile kile, ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wamecheza kwa muda mrefu pasipo kiwango chao kushuka.
Ndio.
Yaani Mohamed Hussein huwezi ukamsikia amekaa nje eti kwa sababu ana injury. Anaweza ukakuta amekaa nje yupo sabu, sio yupo nje eti ana injury ama ana utovu wa nidhamu ama ana kadi nyekundu. Huwezi kumkuta Mohamed Hussein akiwa hivyo. Kwa kuna uzembe mkubwa kwenye management ya Simba juu ya mchezaji mwenyewe, lakini kwa mchezaji kama yeye walipaswa kukaa kuzungumza naye ama kumuongeza mkataba hata kabla ya mkataba wake kuweza kumalizika, ikiwa msalia mkataba mwaka mmoja kwa mchezaji muhimu kama yeye ambaye ana umuhimu kwenye kikosi, ni kapteni na anacheza vizuri. Mafanikio ya Simba kwenye ile misimu minne ya nyuma pale, unaona yeye yupo pale, lakini kwenye hii misimu minne ambayo Simba haijafanya vizuri, lakini ulikuwa ukimwona Mohamed Hussein akiingia uwanjani, unaona anafanya kilicho bora na anacheza vizuri. Kwa walipaswa kumpa mkataba, tena sio mkataba wa miaka miwili miaka mitatu. Ingekuwa ni mimi mchezaji kama yule, unampa mkataba hata miaka 6 7, kwa sababu bado kiumri, sikufichi, sikutani Clinton, yaani unaweza ukacheka kiumri bado, kwa sababu Mohamed Hussein huwezi kumlinganisha na wachezaji wengine.
Ni mdogo sana kwenye umri.
Kinachomponza Mohamed Hussein kwamba ameanza kucheza mpira akiwa bado mdogo, alafu kaanza amecheza akiwa bado mdogo na kwa kiwango kile kile, kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu alitoka Azam kama mnakumbuka, sawa, akaelekea Kagera Sugar.
Ndio.
Baada ya kutoka Kagera Sugar 2012 akaingia Simba, mpaka leo yupo pale. Umri wake sio umri mkubwa sana, kwa hata ukimpa mkataba miaka 6, 5, 7 yote sawa, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye unaweza kusema atacheza kwa kiwango kile kile kwa miaka yote hiyo. Kadri muda unavyokuwa unasogea, uwezo wake unaweza kuwa unapungua, lakini kuna baadhi ya wachezaji unaweza kukuta uwezo wao unazidi kuongezeka. Lakini kusubiri mchezaji kama yule mkataba unaisha, afu mwishoni mnaanza kuja kutiana pressure kama hizi ambazo mimi naweza kusema ni pressure za kishamba, kwa sababu viongozi wanajua huyu ni mchezaji muhimu kwenye kikosi, wanapaswa kumpa mkataba mapema. Lakini kama waliona hawatoweza kuendelea naye, kama wataachana naye, hakukuwa na haja ya kuachana na Valentin Nouma. Vinginevyo wangeamua kumtafuta mchezaji mwingine mapema msimu uliomalizika au misimu miwili nyuma, ili aweze kuendelea kuingia kwenye mfumo taratibu, kwa sababu hata yeye Mohamed Hussein wakati anaingia kwenye kikosi kuna watu ambao walikuwepo pale. Kwa ili kuweza kutengeneza kikosi kilicho bora ni lazima uweze kutengeneza wachezaji kwenye kila nafasi ambao watakuja kuchukua nafasi za watu. Leo anazungumzwa mtu kama Jonas Mkude mpaka anakuja kuondoka Simba, yeye hakuingia moja kwa moja kwenye kikosi, alikuja kuchukua nafasi za watu ambazo unaona kwa kipindi kile walikuwepo akina Haruna Moshi kwenye kile kikosi walikuwa ndo wanacheza. Kwa hiyo wakati anaingia alikuta watu, akawa anaingia taratibu kwenye kikosi, mwisho wa siku akaja kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. Hata kwenye nafasi zingine walitoka kina Erasto Nyoni na baadhi ya wachezaji, lakini wakatengenezwa wachezaji wengine ambao walikuja kuingia kwenye mfumo taratibu. Lakini kama utasubiri wachezaji mkataba unaisha, unakuja kuachana nao, ndo haya yatatokea ambayo yametokea kwa kina Chama na wachezaji wengine ambao unaona baada ya kutoka timu inakuwa inapata shida, ni namna gani inaweza kwenda kuziba nafasi ya mchezaji husika.
Sawa. Clinton?